Natoa wito kwa viongozi wote wa kata kuanza kuwatafuta viongozi wastaafu na kufanya nao vikao vya maridhiano ili tuweze kujenga Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kinatuita kwenye umoja. Chama chetu kinatuita kwenye mshikamano. Chama chetu kinatuita kwenye mapenzi. Chama chetu kinatuita kwenye kuthaminiana. Chama chetu kinatuita kwenye kujaliana. Chama chetu kinatuita tuwe pamoja ili tuweze kupambana na maadui watatu: adui ujinga, adui maradhi na adui umaskini. Hatutoweza kupambana na maadui watatu hawa kama hatutokuwa na chama kimoja cha watu wa moja, wenye itikadi moja, wenye madhumuni mamoja na wenye shabaha moja ya kuendelea kutawala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kutumia rasilimali na maliasili za taifa letu kuweza kuleta maendeleo kwa Watanzania wote.
Jua sasa hivi Mafia ya CCM inazaliwa. Mafia CCM kulikuwa hakuna, kulikuwa usanii tu. Lakini kwa serikali hii mnasema CCM ndio inazaliwa. Huwezi kuwa kiongozi, katibu, mwenyekiti, nani ukasema eti mimi miaka 20 nimefanya vizuri. Ofisi ya CCM iko wapi? Huwezi ukawa mwenyekiti wa kitongoji ukasema mimi eti nipo ndani ya chama cha CCM. Hivi CCM yako, ofisi yako iko wapi? Wanywaji wa bia wataniwea radhi, wana vituo vyao. Ukiwaambia wewe unalewa wapi, anakwambia kituo kile. Leo nitafute mwanachama wa CCM akwambie kijiwa chetu kile kiko wapi. Kipo. Sasa utasemaje kusema mimi kiongozi Chama cha Mapinduzi nimekifanyia vizuri?
Hili lililofanywa na Chama cha Mapinduzi imeonyesha mambo hasa makuu manne ambayo yamesemwa na mwenyekiti. Kwanza, upendo. Imeonyesha upendo, na sisi sote tunatakiwa tuwe na upendo, sisi wenyewe tupendane na tukipende chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Kwenye upendo ndio tunapata mambo yote. Ushirikiano tunapata umo, umoja na mshikamano tunapata umo, na mahusiano tunapata humo humo. Hapa tumejaa hapa, tumekusanyika watu kutoka sehemu mbalimbali.
Tunataka makatibu wenezi, mna nguvu mpya kwa sababu mmechaguliwa juzi, timizeni wajibu wenu. Tunataka kuwa na Mafia ya kijani. Asante. Mwenyekiti wa halmashauri mnaye kijana, mbunge mnaye kijana, waiteni kwenye kata zenu. Pia wazee, tunataka tueneze bendera, hatuna. Diwani mnao, mwiteni, bendera hatuna. Mafia hakuna bendera. Ya kwanza kukilinda chama dhidi ya maadui wa ndani na nje ya chama wenye lengo la kukisambaratisha chama. Kazi ya kwanza ya kada hiyo. Kazi ya kwanza ya kada ni kukilinda chama dhidi ya maadui walio ndani ya chama na walio nje ya chama. Na tumeanza wa ndani ya chama kwa sababu ni wabaya zaidi kuliko walio nje ya chama. Sasa kada unalinda nani anataka kusambaratisha chama? Na wanaokisambaratisha chama ni wale chama kiko kimoja, wanakuja kutengeneza nyufa za ubaguzi ndani ya chama ili chama kiwe makundi ambacho kiko kimoja, na ndio shabaha ya CCM. Hao ni maadui ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi ya kwanza ya kada. Kazi ya pili ni kukitetea chama na viongozi wa chama, sio chama tu, na viongozi wake wa chama.